So,
Na Chaba Porini huwaga sasa, nikishakuwa Chaba Porini huko nabadilika kabisa.
okay. Unakuwa official kidogo.
Inakuwa sio tu official, inakuwa tu ni muonekano tofauti. Yaani hapa mambo yanaenda live, tunatoa mkoti nini, mkoti na miwani nakaa pembeni, alafu hii tutahusika nayo baadaye.
Tumeshahama hapa mzee.
Tunaenda sasa kwenye Chaba Porini. Huyu hapa.
Ah, Chaba Porini anakoga hivi.
Huyu hapa sasa.
Anavaa kofia hivyo.
Jua kali porini. Si unajua baba.
Okay. Kwanza nikupongeze, umeshinda, picha yako moja ilipata award.
Asante.
Ni nini?
Ile ni picha ya simba anamuinda pofu.
Pofu ni nini?
Pofu ni ya mnyama aina ya swala, na yeye ndo swala mkubwa kuliko wote hapa Afrika. Yani wa kike ana kilo kama 400 500, wa kiume kilo 900 mpaka 50.
Yule mwenye mapembe mengi mengi hivi au sio?
Yule mwenye mapembe mengi mengi yule hayuko Afrika.
Ah, okay.
Wale wanaitwa dia.
Yeah. Hatuko nao kumbe.
Dia hatuna Afrika, sisi tuna antelopes.
Oh yeah.
Species kama 72 tofauti. Na Tanzania tuna species nyingi sana. Ila katika species ni aina ya wanyama. Kwa hiyo tunaposema aina kama 72 za swala Afrika.
Yeah.
Na Tanzania tunao aina nyingi kinyama. Ila katika aina zote hizo mkubwa kuliko wote ni pofu.
I see.
Ni wakubwa. Na yule pale simba alikuwa anamwinda yule jike pofu, alikuwa na mimba. Kwa hiyo alimsurprise kwamba alitoka zake kulala, afu sasa kwa tunaangalia wale simba kwa muda kama lisaa. Kwa hiyo yule pofu hakutunotice sisi tukiwa pale. Ametoka kwenye kichaka mara ghafla bimfu kwenye kona anaona kuna gari.
Yeah.
Ile kushtuka, maana yake pofu hawapendi kabisa magari. Waga ni wanyama wanawindwaga sana kwenye maeneo yale ya mawindo ambayo inakuwa ni halali kwa binadamu kwenda kuwinda, wanalipia wanaenda kuwinda.
Yeah.
Sasa nyama zote hizo ambazo wewe uko unaziongelea si kilo 400 500, hebu imagine unapata nyama yote hiyo.
I see.
Kwa hiyo inawatamanisha wale wanaopenda kuwinda wamuinde, na ni mtamu. Kwa hiyo amejijengea hisia na mawazo kwamba binadamu sio watu wa kuamini sana. Hata wakiwa kwenye hifadhi za taifa wanajua kabisa hapana bwana, uwaga hawa jamani ni kwere, wanakaa mbali na magari mara nyingi.
Kwere hao. Yeah.
Yaani hata ukimwona pofu yuko karibu ukaanza kusogea na barabara hivi, unashangaa pofu huyu anasogea na anaenda kukimbia, anakimbia kimbia mbele, kwa sababu anajitengenezea umbali wa usalama kutoka kwa binadamu.
Yeah.
Kwa hiyo alivyotuona sisi akaruka ghafla. Aliporuka ghafla, kumbe aliporukia huo upande kuna simba jike alikuwa amelala, akaona bwana mbona ananifuata mimi? Ndo akaanza kukimbia, mara akakutana na simba mwingine upande ambao sisi tulikuwepo. Ile picha nikaipiga. Na ile kamera ilikuwa sio kwangu, ilikuwa ni ya mgeni.
Yeah, okay.
Mimi hapa nimeweka memory card yangu tu, maana unakuta wapiga picha wanakuja paka na kamera 5, anatumia kamera moja tu safari nzima. Wewe basi ile ndogo kuliko zote nipe mimi hapa niipigie, ila hiyo ndogo kuliko zote usipime, inaweza ikakamata action namna ile.
Yeah. Huh? Yeah.
Maana ile action inafanyika in a milliseconds, kwamba mnyama anakimbiza, anamshika nani mnyama. Hiyo ni milliseconds mwanangu, unatakiwa uwe kwenye the fastest speed you can ever be to capture that
Yeah. Yeah. Kwa wewe ukaipata in action.
in action, na ikiwa in focus na quality ya hali ya juu. Kwamba yule simba kwanza yeye ameninginia miguu yote yuko juu, ya mbele imeshikilia koo, ya nyuma imeshikilia huku hivi kwenye mwili, alafu hii mdomo imekamata shingo, alafu pia nyuma yule pofu kuna kivumbi, unaona kabisa hii ngoma hii haijapakwa pakwa rangi, haijajumlishiwa jumlishiwa, kitu cha ukweli.
Huh? I see. Yeah.
Kwa hiyo anyway ilikuwa ni nani? Ilikuwa ni shindano ambalo liliandaliwa na viongozi wa utalii pia ambao wanapiga picha za kitalii, wale ambao ni wataalam kabisa wa picha.
Okay.
Kwa sababu bana, kuna mgeni ka offer kamera kwa guide yeyote ambaye anajua kupiga picha, tunaomba picha zote kwa magaidi wote Tanzania.
Okay.
Zikatumwa picha, na hisi labda kwa sababu ilikuwa mara ya kwanza, labda sijui ndio maana nipata bahati, kwa hiyo hisia kwa najisifia sana. Maana sio watu wengi walipata nafasi ya kuweza kuzituma hizo picha zao, ila zilitumwa picha nyingi sana.
Yeah.
Nakumbuka kama niliambiwa picha kama 350 hivi, ila magaidi ni zaidi ya 350, wengi sana.
Okay. Wako wengi.
Kwa hiyo I'm sure baada ya hiyo awareness kuona kwamba mwanangu Chaba kashinda ile kamera, ni kweli hiyo kitu ina exist.
Kwa hiyo naamini kwamba picha inayofuata itakuwa ina ushindani mkubwa zaidi.
Itakuwa na ushindani. Wewe ulishinda kamera kwa hiyo. Kamera gani?
Nikon D500 na lens ya kama milimita 300 hivi.
Kubwa manake.
Ni noma mzee, yani napigia video hiyo kamera.
Ah.
Yeah, kwa hiyo inaweza ikanisave kote, ikanisave kwenye utalii, kwenye muziki pia.
Yeah.
Yeah, kabisa.
That's amazing mwanangu.
Bonge ya kamera.
Lakini una picha kali sana pia. Yaani kwa mtu anayekujua Chaba kama rapper, akienda kwenye page ya Chaba Porini atakuwa amazed sana, video kali, picha kali.
Yeah. Sikipaji, mi kipaji changu cha kwanza Bwana Bundala ni kuchora.
Ah.
Yaani nimechora laana. Sasa unajua kama unajua kuchora, ni hesabu hizo za kuchora unajua.
Yeah.
Hata wakati unapiga picha una imagine kwamba picha inakaaje kwenye mchoro unavutiaje. Unajua ni unaichora picha kwa kutumia kamera.
Yeah.
Nadhani hiyo imenisaidia sana. Kwa hiyo hata mimi naamini hata wapiga picha wengi wazuri wanajuaga kuchora hata kama sio kwa mkono, wanajua kuchora hata kwa akili.
Yeah, hata kwa imagination tu. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nakuta kwamba mimi nakuwa na picha nzuri sana. Pia hata kuchora mistari inasaidia kuwa imaginative, yani mzee unawaza kweli kwa sababu unapata ma images, yani unapata zile motions kwenye akili mpaka unasema okay, ile mstari ndio itaanza hivi afu itakaa hivi alafu itaisha hivi.
Yeah.
Ile intuition ambayo inakufanya wewe unahama.
Yeah.
I think it's the same thing wakati watu wanapiga picha. I think wanahama wapiga picha.
Wanahama, yeah.
Unajua, just be somewhere else alafu capture hii moment uilete kwenye ulimwengu unaowaza ndio wewe kwenye picha.
Okay, kwa hiyo miongoni mwa watalii wengi ambao wanakuchukua wewe ni watu ambao wamekuja kutengeneza content, wanakuja na piga picha, kutengeneza video, wengi wanakuja na makamera hatari sana.
Wengi wa watalii ambao wanakuja bwana na mimi bwana Bundala, kwa sababu nimepiga utalii miaka mingi mwanangu, kaa 15 sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo hata sijaajiriwa tena sasa hivi, mimi hapa ni freelance.
Yeah.
Kwa hiyo nafanya kazi na makampuni yale ambayo nimeyachagua kama ni 8 10. Bana, mkipata kazi nitafuteni, hii hapa, hizi tarehe, hizi tarehe niko mimi free, niko available.
Iko available.
Kwa hiyo nawachagua. Yatakuja makundi ambayo ni wanafamilia, watakuja wanafunzi mbali mbali, ila ni wale ambao mimi naona kabisa hawa mimi wananipa maisha.
Yeah.
Sitaamua kwenda porini mimi katika experience yangu na hii elimu nilionayo ya utalii, naenda naona nateseka.
Kweli.
Naenda kwa sababu najua elimu yangu ya utalii na mimi hiyo level yangu ya utalii ilivyokuwa ni kubwa, nitahitaji kupata kama elimu yangu ilivyokuwa.
Kweli.
Kwa hiyo nachagua wageni, ila wanakuwa ni wanafamilia of course, unakuta wengine ni couples, lakini inatakiwa inilipe. Na kulingana na season, kuna ambao sasa ni wapiga picha wanakujaga hasa kipindi cha mvua, wanapenda sana kipindi hicho.
Ah, okay.
Kwa sababu kipindi cha mvua kinachotokea kabla ya ile heavy rains, mwezi wa 12 vuli, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu mwanzoni, hiyo miezi hiyo ndo anapenda, kwa sababu unakuta kuna ile ukijani, alafu unakuta kuna wanyama walao majani hao wanakuwa wanazaliana sana.
Si ndio mwezi wa 4 sasa kwenye low season. Oh, yeah. Okay.
Kwa hiyo unaweza ukapata movement nyingi kutoka kwa hao wanyama walao nyama kama simba, duma, chui, fisi. Wanakuwa wanawatafuta sana kirahisi, kwa sababu kuna vitoto vitoto hivi vinakuwa vinazagazaga hivi, ni rahisi kuvila hivi. Umeona ile pale. Kwa hiyo ndio maana wapiga picha wanapenda kipindi hicho hapo kuja na wakafanya utalii.
Kuna I think kuna picha naitafuta.
Ya kutoka kwenye Chaba Porini.
Ehe, ilikuwa ya hii ndio iliyoshinda eh? Ah, hii nyingine ngiri huyu ni ngiri.
Hiyo nyingine.
Okay, sawa.
Yeah.
Kuna moja ilikuwa ni nyoka nadhani amemshika nyama gani sijui.
Nyoka amemshika swala pala.
Eh. Yeah.
Ile ya siku nyingi sana ile. Ile nayo ilikuwa sio mchezo. Sijawahi mimi katika miaka 5 ya kuwa guide wa porini kumuona chatu ameshika kitu na anakinyongorota na kiua.
Eh.
Maana tumefika pale wale maswala wengine kwanza tunashangaa, tuko tunaendesha tu taratibu, hao jamani, ndege yule mzuri, ndege yule mzuri, mnamuonaje?
Eh.
Hebu tumpigie picha. Mara ghafla unasikia wanakuwaga na sauti zao.
Kishindo hicho. Ah, wanakuwa Chatu eh?
Wanakipiga. No, swala za kustuana wanaitoa kwenye pua.
Yeah. Ah.
Ila hiyo sasa ina sound kama tunaitaga snouting.
Yeah. Hivyo eh?
Ukisikia hivyo, unajua kuna kitu wanamuona mla nyama.
Yeah. Kimenuka. Aha.
Kuona kimbio wanatoa hiyo sauti, nikajua kuna kwere hapa. Pale ulipotokea kuna nini? Kusogea mwanangu, chatu na mkubwa na mnyongorota jike mmoja wa Solapala.
Yeah. Bonge ya chatu.
Bonge ya chatu, yani ilikuwa ni amazing ile. Hatukuwa na muda wa kuweza kusubiria mpaka kaisha, ilibidi tuondoke. Ili ni one of the greatest moments nimewahi kuona nayo porini.
Yeah.
Yeah man, ni sijawahi kuona tena.
Yeah.
Chatu ni either umeona amekaa juu ya kichuguu, juu ya mti, au kwa bahati nzuri sana labda anakatiza zake barabara anasepa, ila anaua hivi.
Mm.
Yaani ni una bahati sana kukutana na hiyo kitu.
Ah, kwa mliondoka ishamuua kabisa.
Tulimwacha bado anaendelea kumnyonga. Maana sikuwa tunawahi sana kurudi Arusha.
Okay. Na kamzunguka mwili wote.
Kwa sababu chatu hana sumu.
Mm.
Yeye anaua kwa kunyonga.
Yeah.
Ana meno mengi sana ambayo anamshika yule prey wake.
Mm.
Akimshika tu chapo ya meno na yana lock in, yanakuwa kama ni hook.
Mm.
Baada ya kuhook sasa anajinyongorota na ile mwili wake wote ambao una misuli ya kutosha. Kwa sababu anajua hii ndio chakula, ananyonga mpaka yani inaisha. Na kila huyo mnyama akimove kidogo, akihema ananyonga, akitoa mguu ananyonga, ananyonga.
Mm.
Yani ananyonga mpaka mzee ngoma inakaa.
Ah! Ndio anatulia sasa.
Yani atanyonga hata avunje hiyo mapafu ikiwezekana, kwa sababu anataka kucollapse ile respiratory system ya hiyo kiumbe anataka kumla, asipumue, amchoke kwa hiyo strangulation.
Ah. Yeah. Yeah.
And then anameza mzima. Hii unaona hii nini taa yetu iko imejiunga na hii nyingine.
Mm.
Nyoka wao kwa mfano kama hao ambao wote kwa ujumla hapa hivi kuna ka ligament kama mpira.
Mm.
Yani inatanuka kulingana na ukubwa wa hicho kitu anachokimeza.
Yeah.
Anameza swala nzima. Kanga hii hapa mzee, huyo hapa mzee ameshiba zake, anakaa hapo kama mwezi mmoja miwili.
Hapo hapo tu.
Anatafuta sehemu ambayo ni salama, Yesu boya.
Ehe.
Anaenda sehemu mbali kabisa, alishafanya tukio.
Eh.
Anaenda kaa sehemu ambayo hapa sitasumbuliwa, nitakuwa natoka juu ya kichuguu, naota jua, narudi chini, kwa sababu wao nyoka wao ni jamii ya wale wanyama ambao damu yao inabalika kulingana na mazingira.
Yeah, okay.
Ni cold blooded creatures.
Mm.
Kwa hiyo akishiba chakula kitasagika pale tu ambapo mwili wake una joto na damu yake inazunguka na joto.
Mm.
Kwenye baridi chakula kisagika. Kwa hiyo kinasagika kwa taratibu sana. Mpaka atoke mchana wote jua ndo kinasagika, alafu ajifiche usiku.
Pole pole bado, yani sio siku moja imeisha.
Yaani kwa mfano
Na maana yake hapo hali tena.
akila swala moja, yani ni kama mwezi hivi hawezi kula tena, hata miezi miwili.
Eh. Ah.
Kuna kwa mfano kama swala ni mkubwa anaweza kakata miezi mitatu asile kabisa, ana digest, yani anakula bata.
Hajala.
Hiyo ndo bata sasa, uwazi hata kula. Imagine uwazi kula na uwazi njaa. Miezi mitatu mwanangu.
I say.
Katulia zake hapo kang huyo hapa
Maisha mazuri kabisa.
sema ni akizembe hayo yani.
Yeah.
Wewe ni hiyo ndio sio hiyo, sio hiyo ndio kula kulala sasa, sio kula kulala ya binadamu.
Hiyo ndo.
Hiyo ndio kula kulala. Unakula afu unalala miezi mitatu.
Chaba, peji yako ina picha nyingi sana
Ya Chaba Porini.
za nani, Chaba Porini. Follow page ya Chaba, Chaba Porini. Utaenjoy sana kiukweli, na anaelezea vizuri sana. Inaonesha maisha yalivyo na struggling, mapambano. Yani it's either simba kamshika ngiri, swala. Hebu tueleze struggle ikoje ya wanyama kule mzee?
Yaani wewe sawa hapo unakuwa una akili nyingi sana.
Hmm?
Unasoma, yani unasoma katika level ya hali ya juu. Kwa sababu hiyo ndio intention yangu, ila watu wengi hawajuagi hiyo intention.
Yeah.
Wanajua jamaa anapenda tu picha za nani, za mauaji, si picha za action.
Yeah. Mm-mm.
Ila unajua mara nyingi porini ukienda unakuta vitu viko kama swala wanakula, twiga wanakula, wale tunawaita nguruwe maji, viboko wako zao kwenye maji Pumzika tu, wanacheka cheka.
Mm. Yeah. Wanachekaga wale.
Wanacheka zao tu. Unajua wale. Kama vile kuna mmoja anatoa vichekesho, mwingine wanacheka.
Eh.
Wanapiga piga zao tu mastori mchana kutwa, usiku wanatembea. Yaani kila kitu kinaonekana kipo kama.
Yeah.
Ila tofauti inaonekana pale unapokutana na wanyama ambao wanakula nyama, alafu wanataka wao sasa waishi kwa kula nyama, kwamba wamuinde yule ambaye sasa ndo mnyama wao kumuinda.
Mm. Yeah. Mm.
Hizo hesabu za kumuinda huyo mnyama mpaka wampate, hautazielewa kama hauna subira, hautakaa uzielewe.
Mm. Huwezi elewa. Eh.
Unaweza kuona hawa wanyama wanakuja kunywa zao maji tu labda, afu wanatembea tembea, ila kila kitu kiko calculated.
Mm.
Kwamba nilikuja kunywa maji niangalie kwenye jengo hapa kwenye maji yule mnyama ikoje. Akaenda zake chini ya mti akaangalia, okay, huyu hapo mnyama kwenye hii engo hapo ni kwenye hii, anaweza akakimbiaje.
Mm.
Wana calculate kila kitu.
I say.
Hamna kitu wanakifanya tu basi kwa sababu wanakifanya. Kwa sasa mimi huwaga nachukuaga picha za action kwa sababu zinakusababisha uongee vitu vingi sana.
Mm.
Au natafutaga sana actions kwa sababu actions zinakusababisha wewe uongee story nyingi sana.
Yeah.
Sio tu hivyo, wageni wenyewe wanasafiri wakitarajia mazuri tu watayaona, hata kumuona tu mnyama poa.
Mm.
Ila bonus ni kwamba wakimuona huyo mnyama kwenye action. Na mnyama ambaye anavutia sana ni yule mla nyama kama simba, chui, duma, fisi.
Yeah. Wanavutia sana wale.
Wanavutia kwa sababu huoni mara kwa mara. Na ukiona sasa kwenye action inaleta ile hisia na mcheche. Wewe ona kamkosa, wewe kamweka chini.
Yeah.
Ile vumbi sasa ile inawachanganya wageni kinyama.
Vumbi kweli kweli.
Kuna wageni wengine hawapendi hivyo vitu, ila wengi wengi wanapenda sana hivyo vitu.
Ah, yeah.
Kwa hiyo ndio maana mimi napiga hizo picha kwa sababu zina spike a moment.
Okay. Mm.
Kuna inakupatia ile moment kwamba bwana, ilitokea hiki kitu ili huyu mtu aishi.
Mm.
Sio rahisi.
Kwa mfano kuna hii hapa, hawa ni chui wa hawa ni duma watatu.
Duma hao. Wakaka wa Ndutu tunawaita hao.
Wanaitwa wakaka wa Ndutu.
Ndutu ni Ngorongoro Conservation Area, iko kaskazini magharibi, inapakana na Serengeti, na hapo ni sehemu maarufu sana ambayo inajulikana kwa mazalia ya nyumbu na pundamilia, ambao wale ndo wahamaji wa Serengeti.
Mm.
Waga wanazalianaga sana mitaa ya Ndutu na kusini. Pundamilia mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, and then nyumbu wao mwezi wa pili na mwezi wa tatu kidogo. Waga wanazaliana sana hapo, na swala pia ni miezi hiyo hiyo wa pili na watatu. Na hao hapo walikuwa wanamuinda huyo nyumbu ni wa miaka 2.
Mm.
Kwa kawaida hao duma wao waga wanawindaga watoto wa nyumbu size ya hiyo, yani medium sized antelope, wale swala size kati na kwenda chini.
Mm.
Ni madume tu wanaweza wakamwinda mnyama mkubwa kama huyo nyumbu wa miaka 2 huyo. Na hiyo huo ulikuwa sio mtiti wa kawaida, ilikuwa ni mtiti kweli. Walimkimbiza wakatumia kama nusu saa kumwangusha huyo.
Ah.
Na ndio maana unaona kuna opportunities, mara upige picha hii, upige picha hii, upige picha hii, kwa sababu yani ilikuwa ni ngumu kumwangusha. Hawa duma hawana meno makubwa.
See.
Hata zile taya zao sio kubwa sana, zimejengwa kulingana na wanyama ambao wanawala sana, ambao ni swala saizi ya kati na kwenda chini.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo akimshika mkubwa inachukua muda mkubwa kumweka chini.
Kwa wali struggle sana hii na ukavumilia tu mpaka mwisho.
Sasa kwani hata unasikia kuvumilia?
Eh.
Wewe unasikia vibe, yani ese kaeni hivyo hivyo, msimwangushe. Msimwangushe. Yani ni kila wakiendelea kupambana picha unaweka tu.
Ai.
Maana akiseka chini hapo kinachofuata ni damu kila mahali, picha inaharibika.
Kuna hii hapa, huyu ni nini huyu ni?
Huyo ni Bwana Ngiri huyo.
Huyu alikuwa mmoja tu au alimchangia?
Watatu, wakaka watatu Simba ilikuwa ni kaskazini Serengeti.
Okay.
Picha zingine ambazo zimewahi kuwaga maarufu sana ni kwa mfano kama zile za Bob Junior ambazo nimewahi kuzipigaga zile.
Yeah, hiyo tutaiongea vizuri. Tutaongea vizuri. I think ndio huyo, sio?
Huyo ni Rolo huyo, Rolo, mmoja kati ya Golden Boys.
Lolo. Golden Boys. Hawa ndio waliokuja baada ya Bob Junior.
Yeah. Hao walikuwepo hata wakati Bob Junior yupo.
Ila wao walikuwa kwenye himaya nyingine ambayo hiyo himaya ndio ilikuwa ya Bob Junior mwaka 2017.
Mm. Ah.
Na ila Bob Junior baada ya kuanza kuzeeka akazitelekeza hizo himaya.
Okay.
Akawa na himaya moja tu, alikuwa na himaya kama tatu.
Mm.
Kwa hiyo alitelekeza himaya mbili akawa kwenye moja tu. Kwenye hizo himaya mbili alizotelekeza, moja wao ni hao jamaa wa Golden Boys wanamiliki, ambao inakuwa tunaitaga ni Namiri Pride, ambayo au saa nyingine wanaitaga Vumbi Pride. Inaenda mpaka kule na nini? Barafu Copies huko, ambapo ndo wao washikaji wana hang out wazuri kinyama wenyewe kwa piga picha kama unavyomuona huyo.
Photogenic. Kwa hiyo kuna himaya ngapi za Simba ambazo zina majina?
Yeah. Nyingi sana.
Eh.
Ila kwa hapo Serengeti Mashariki ndo hizo ambazo waga tunazifuatilia sana.
Mm.
Himaya hiyo ya Sametu ambayo ndo ilikuwa ya Bob Junior.
Mm.
Kuna himaya hiyo ya Vumbi, ndo ambao Golden Boys wanaimiliki. Kuna himaya ya Mawe ya Punda.
Mm.
Kuna hao jamaa tunawaita Grumpy Boys, yani kuna mmoja na sura ngumu, yani kama kiatu imetembelewa ni miaka 20. Ukimwangalia kila saa mwanangu, yani is grumpy. These guys are grumpy. Yani yuko kama vile yani yani ukisimamisha gari ni kama vile anakuambia kwa unataka nini?
Eh?
Hao tunawaita Grumpy Boys hao.
Eh? Yeah.
Wana himaya yao ya Mawe ya Punda hao. And then sasa Sababora wao ndo wanamiliki hiyo himaya ya Bob Junior baada ya kumuua.
Baada ya kumuua. Ndio waliomuua, sio?
Yeah. Alafu kuna himaya nyingine iko chini kidogo mwa mashariki ya Gold Copies, ambao kuna dume moja mkubwa kule anafanana na Bob Junior mpaka tunasema labda ni mtoto wake, ila tafiti zinasema sio, ni kwamba tu wamefanana sana.
Okay. Eh, sio mwanaye. Oh. Yeye bado kijana.
Kijana lakini sio mzee.
Okay.
Yeah.
Anaelekea mwishoni.
Hapo katikati hapo, yeah.
Sawa. Sasa Bob Junior story yake ilikuwa kubwa sana kiukweli. Na wewe ulishuhudia ile mechi ile.
Mwamwi.
Eh?
Yaani mwanzo
Kama bahati ilikuwaje mzee siku hiyo?
kwanza tulikuwa tuikose hiyo mechi.
Eh.
Sijui ingekuwaje kama ningekosa, ningejisikia vibaya sana kwa sababu tunamfuatilia Bob Junior like kama nilivyokuambia toka mwaka 2017.
Yeah.
Na hao wageni niliokuwa nao ndo mmoja wao nilikuwa naye wakati tunamuona Bob Junior kwa mara ya kwanza.
Okay. Mara kwanza ulimuona mwaka 2017.
Yeah.
Alikuwa kijana bado.
Kijana ndo alikuwa kwenye hiyo himaya ambayo sasa Golden Boys wakina Rolo wanaimiliki sasa hivi kwa kipindi hicho.
Okay. Yeah.
Tukamuona, kuuliza wasikiaji mbona kama vile kuna kambi zile kule wanakaaga, afu wanawapa paka wanyama majina kwa sababu wanakaa nao kila siku.
Mm.
Ni maguide yao.
Yeah.
Wanakuta wanapokea wageni kule kule, wanawarushia kule kule, wanaitwa ma resident guide.
Mm.
Nikawauliza wazee, mbona kama anafanana kinyama na Bob Marley? Bob Marley alikuwa ni simba mwingine ambaye alikuwa kwenye hiyo himaya before yeye na Ziggy Marley.
Ambao ndo baba yao au?
Sio baba yao.
Okay.
Ni kwamba tu aliitwa Bob Junior kwa sababu ya mfanano wa muonekano.
Na Bob Marley.
Ndio maana nikasema Bob Junior, ila sio babake.
Okay.
Hata ile sura ya Bob Marley ni ya Kiserengeti sana.
Mm.
Sura ya Bob Junior ni ya Kingorongoro sana.
Okay. Wanatofautiana wa Simba.
Hata ukiangalia sura, si unajua kabisa hii sura inakaaga sana maeneo gani.
Yeah.
Hivyo yani. Ila kwa sababu alikuwa anafanana na Bob Marley tukamuita Bob Junior.
Kwa mlimuona Serengeti?
Mashariki kabisa, karibia na mpakani na Ngorongoro. Kwa mara ya kwanza akimiliki hiyo himaya ya kundi la Vumbi, tunalitaga hilo Vumbi Pride.
Yeah.
Na tukawa tunamfuatilia miaka yote, na hiyo siku ambayo mwaka jana sasa mwezi wa 3, yule mgeni nilikuwa naye mara ya kwanza namuona huyo mnyama, nilikuwa naye huyo huyo mgeni na tukawa tunamfuatilia.
Kama fate hiyo.
Siku mbili kabla tulimuona majike wake waliua ngiri na yeye akaja kula.
Mm.
Utaona kuna picha moja waga naipostiki bwana, siku mbili kabla ya kifo cha mwamba.
Cha Bob Junior. Mm.
Umeona ile pale. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani kwamba tumuone tena.
Yeah.
Hatukuweza kumuona tena. Kwa sababu kwa tunaona kabisa mwanangu sipime. Kama vile mzee sasa anaenda huyo. Hata kutembea yake anatembea kama vile anataka kuanguka saa hiyo hiyo.
Ah, alikuwa amechoka yani.
Alafu amechoka. Alafu wale vijana 7 walikuwa wanakaa maeneo kama hata mia ngapi hivi meters kama 500 mpaka kilomita 1 karibu na ile
Calculation unazosema.
karibu kinyama. Yani kwa simba hiyo ni wanatembea ndani ya dakika 15 wamekufikia.
Mm.
Unajua ile pale. Kwa hiyo wameshamchunguza. Alafu Bob Junior alikuwa na kaka yake tunamuita Mali.
Yeah.
Mali alishapotea kama wiki 2 kabla ya Bob Junior kuanza kuonekana mwenyewe. Kwa hiyo tukahisi wale masela walishammada ila hatujamuona.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo Bob akawa ile sehemu ambayo anakaaga siku zote mara kwa mara. Sasa wale jamaa wakaamua siku moja, okay, sasa leo tunamsaka. Wanne waende huku, watatu waende huku.
Mm.
Watatu tukakutana nao jioni wanaelekea sehemu ambapo tuliambiwa kwamba Bob Junior ameenda. Tukajua mwanangu kesho asubuhi kinanu, ila hatujui. Maana yake wanyama mambo ya siku mengi wanaweza wakamkosa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi asubuhi naamka naenda kumtafuta chui sehemu nyingine, hata simwazi Bob Junior. Nikasema nikimkosa huyo chui mmoja ambaye nimesikia ameua ngiri mahali, basi nitaenda.
Mm. Na wewe chui ulienda kumtafuta kwa ajili ya picha. Okay.
Picha ni picha asubuhi ile mwanga ule wa gold gold.
Na huyo jamaa ule naye. Okay.
Tukamkosa huyo chui, tukaona udwanzi, chapati, nduki sehemu nyingine.
Mm.
Kunda pale mwanangu nakuta masela wangu wawili wamemzunguka. Wananiambia bwanangu, chali yako huyo Bob Junior hapo amekalishwa. Nikamwambia hamna kitu.
Eh?
Mimi niliwakatalia wale.
A guides wengine.
Kwa kuna masela wawili wako pale ambao wao waliona ile mpambano mwanzo kabisa unavyoanza, kakimbizwa, kashikwa, kavunjwa mguu wa nyuma ile pale walivyombananisha wakamweka kati pale wize, wao wameiona hiyo.
Yeah. Mm-mm. Yeah.
Kwa nilipofika pale akamwambia mwanangu pole sana, hii kitu utaumia.
Mm.
Nikamwambia say, hata siamini kama ni yeye. Ndio tukaanza kuchukua matukio, wale wengine wakaona da say inauma sana, wakaondoka. Kwa mimi nikabaki pale.
Ilikuwa inaumiza ile, I say.
Muangalie simba anawinda nyama kama punda milia au nyumbu, unakuwa kabisa unajua kwamba anatafuta chakula. Akimuua mwenzake ni kama unamwangalia binadamu anamuua binadamu mwenzake. Ni ngumu kumeza.
Yeah. Mm.
Inauma, ila kwa sasa unaona okay, ili tukio sitaliona tena.
Mm.
Tunakaa hapa tunarekodi mpaka inaisha. Na wageni wangu wakawa wako very more than willing kubaki pale ili turekodi hilo tukio mpaka likaisha.
Yeah.
Pambano la pili wakapambana pale, nimerekodi, na pambano la mwisho hata alikosa kupambano.
Mm.
Ilikuwa tu ni kuhalalisha kifo, kwamba wamvunje vunje wammalize.
Baki anauma huyu anaondoka, anauma yule anaondoka. Muda mrefu sana hiyo.
Hivyo. Kwamba wanahakikisha, unajua simba wanapopambana na simba mwingine, ile nguvu ya huyo simba ambao wanapambana nayo ndio itatabiri kipigo kitakachotokea.
Mm. Eh?
Kwamba huyu jamaa anapigana, huyu tukimwacha akarudi, oh, tumeisha.
Mm. Yeah.
Wanamaliza, labda huyu akimbie.
Yeah. Yeah.
Yaani akikimbia fresh hawatamuumiza, ila akibaki akasema sisi tunapambana, na wakajua kabisa ana nguvu. Na kweli kama yule Bob Junior angepona, usingesikia habari ya Saba Bora hapa sasa hivi.
Mm.
Yule Bob Junior mimi nishashuhudia ameshapiga matukio ambayo nimeyakuta ameisha.
Mm. Yeah.
Yuko pembeni tu hapo namwangalia, kuna dume kamuua tayari hapo kama watatu.
Mm.
Yaani hata miezi 6 miezi 4 kabla ya kifo chake alishaua dume lingine.
Ye mwenyewe. Yeah.
Ni mbadi, alikuwa ni mbadi.
Afi.
Yaani yule alikuwa anapiga mzee, wewe ogopa una himaya tatu, wewe sio mchezo, sio rahisi kwa Serengeti.
Yeah.
Alikuwa ni mbabe yule. Kwa hiyo kwa naona kabisa tukimwacha huyu jamaa, hiyo kipigo ataka kuja nayo tutakufa. Kwa hiyo wakaamua mmalize.
Na wale Saba Bora sio wachovu wale.
Ni vijana miaka 5 mpaka 5.5 hapo kwenda 6.
Wako na energy.
Hiyo ndo kama mwanadamu kama mwanaume akiwa na miaka 30 mpaka 40.
Yeah, iko fiti.
Ni energy, alafu ile maturity pia kwenye akili ipo vizuri, na ile determination ya kwamba nataka wanawake sasa.
Mm. Mm. Yeah.
Unajua hiyo ndo miaka kutaka sasa wanawake 30 mpaka 40, 45, hapo nataka kweli sasa lazima nipate watoto.
Mm.
Unajua kwa Simba dume na wao ni hiyo miaka mwaka wa 4.5 mpaka na kuendelea huko mpaka kwenye miaka 11 mpaka 12. Ila pale kwenye mwaka 4.5 5 ndo wanatafuta himaya ili waichukue. Kwa hiyo wanazungukaga wakiwa vijana, wakiwa na miaka 2 wanatimuliwa na baba zao.
Yeah.
Kwa sababu unajua kinachotokea hapa ni kwamba sasa hao machalio wameanza kuota manyoya.
Mm.
Wanaanza kufanana na baba. Wanaanza kunguruma nguruma hapo. Unajua hiyo sio heshima kwa baba.
Yeah.
Sasa nyinyi machali sasa ni muda wa kuondoka, mnakula chakula cha bure tu hapa. Simba dume wanawatimua vijana wao kwa dhumuni kwamba wameanza kuonekana kama wakina baba.
Mm.
Ila pia inasaidia wasizaliane.
Yeah.
Na inawafukuza wanaenda mbali sana, na wakiwa hawana himaya waweza wakakaa sehemu moja, wanaishi miaka 3 bila himaya wakiwa vijana. Na ndio maana wakati wanaondokaga nyumbani angalau wanaondoka wawili, watatu, hata watano saa nyingine. Na ikishafika miaka 5 wamekuwa sasa ni adults, ile wamekuwa adults sasa ndio muda wa kutafuta sasa iko wapi himaya?
Mm.
Tunatafuta raia tumharibie vibaya. Hiyo hapo. Wakiwapata madume, ase wanatakiwa waombe po.
Yeah.
Wakimbie ama wapambane wauliwe. Wakiachiwa basi wanachukua. Na kila mtoto ambaye amezaliwa kwenye hiyo himaya ambaye bado yuko ndani ya mwaka mmoja, wakimkuta wanamuua, kwa sababu wanajua akibaki na mama yao watachelewa wao kupata watoto wao.
Okay.
Na majike wote watahakikisha kwamba wako nao ili kwamba waanze kupandana nao, kuwaweka karibu ili wapate watoto wao. Na njia pekee
Hataki kabisa mtoto wa mwingine aliyemkuta.
ni upotezaji wa muda. Alafu muda wao ni mchache sana. Wanakaa kwenye himaya wakiwa na miaka 5 mpaka 11, ni miaka 6 hadi 7 kama ni wababe kama Bob JUNIOR alivyokuwa.
Mm. Mm.
Na kwenye miaka 6 mpaka 7 hivyo ni vizazi kama vitatu tu. Sababu mama akiwa na nani mama Simba akiwa na watoto anakaa nao kwa muda wa miaka 2 bila kupata watoto wengine wote, kwamba anawafundisha wakiwa wadogo ile mpaka sio wanaanza kula nyama, aanze kuwafundisha kushika, kutembea nao, kwenda kuinda, kujifunza mambo ya porini, nani ni adui, nani ni rafiki, nani ni chakula.
Mm.
Anawafundisha yote hayo ndani ya miaka hii. Wakishafika miaka 2 wanajitegemea. Mama mwenyewe anaanza kuwaletea noma, na baba mwenyewe anamwambia sasa nyinyi masela nyinyi hapo sasa hivi mmefika wakati nyinyi hapo mnatakiwa mjitegemee nyinyi.
Mm.
Wasipomuelewa ndio ile sasa anatoka na bakora. Asitokeni.
Timua.
Timueni wazee, muda umefika. Wazee wakiondoka, aya, wakibaki atawaua.
Hataki kuwaona kabisa yani. Yaani ni ndo ntolee.
Atawaua wakibaki.
Ah, okay.
Na madume wanajua kabisa hiyo. Wanaondoka zao.
Hiyo ndo ntolee, hatutaonana tena.
Yaani ndo hawataka waonane na baba yao wala na mama yao.
I say, very strange life.
Wanaondoka mpaka hiyo miaka 5 ndo wanaweza wakawa na himaya. Ila katika miaka 3 wanahaha.
Mm.
Na wanajikuta wakiwaona masimba wengine wako mahali wanawakimbia.
Yeah.
Ila wanakuwa pia wana uwezo wa kufuatilia vitu kama migration, kwa mfano kama Serengeti, au kufuatilia nyama zilipo, kwa mfano kwa paki zingine za watu kama Ruaha au Tarangire, wakae huko ili wapate chakula, wakue wakubwa wakubwa, umri wafike kwenye miaka 5 wakamate na wenyewe himaya yao.
Mm. Mm.
Na kwa sababu wao wataka miaka 6 tu mpaka 7 kwenye pride ama himaya, wanahakikisha as soon as possible wame take over. Hao wanawake lazima wawe tayari kuwashika, kuwapata watoto wao, sababu muda uko very short na unakimbia.
Yeah.
Hawajui, ni instincts zinawaambia bana, I say you need your babies na you need them now. Ukiwa na nguvu.
Yeah.
Yaani ukiwa na nguvu. Kwa ndio maana wanapiga, yani unaona ni unyama, lakini it's survival.
Eh.
Mimi nataka kizazi changu kiendelee.
Mm. Turudi kwenye Bob JUNIOR alipouliwa. So aliondolewa pale au ilikuwaje? Au anaachwa tu mzoga pale?
Kwa bahati mbaya hakuondolewa.
Okay.
Maana mimi nilifika asubuhi, nadhani ndio kwa mtu wa kwanza kurudi pale asubuhi.
Mm.
Tukakuta kuna kundi la fisi likiongozwa na fisi mmoja, huyo ni mbadi laana.
Mm.
Kwanza anaye chongo.
Ana chongo na mnamjua yani.
Tunamtaka chongo huyo fisi, anakaaga hayo maeneo. Huyo ndo malikia wa hiyo kundi.
Eh?
Fisi wanaongozwaga na malikia wao. Yeye ndo alikuwa ameshika ile manyoya ya mwisho mzee, raia mkanibia chakula mingi sana. Kaninginia mzee.
Kwa aliliwa na fisi.
Simba akifa mkamwacha huo usiku, ni hiyo ni festival.
Eh. Eh.
Yaani fisi wana title yake.
Eh.
Hiyo ni payback festival. We gonna eat his meat.
Sherehe.
Ni payback festival. Yaani wanake simba wa dume wanaibaga misosi ya fisi mbaya.
Eh.
Yaani 50% ya chakula cha simba ni kuaibia fisi. Unakuta asubuhi pale simba amekaa na mzoga, fisi wamekaa pembeni, wanaangalia, wanaona fisi na wenyewe wanapenda kuombaomba.
Mm.
Wao ndo wameua. Simba wamechukua.
I say.
Maana simba si wababe. Wamechukua, wamemiliki mchongo, sasa ni wa kwetu mpaka tumalize.
Simba nani fisi anakata tamaa, anasepa. Kwa hiyo
Kahangaika naye kampata, anakuja kula simba. Kwa hiyo ana hiyo yani. Kwa hiyo siku akifa kwao ni sherehe.
we ni payback festival. Usiku wanakuja wote. Kila yani hataliwa hata amini.
Ah.
Kichwa kitabakia kwa malkia. Malkia ndo huyu hapa mwanangu. Ukiangalia hapo utaona kuna fisi mmoja amesimama hivi, afu ana kama amebeba manyoya manyoya, ile ilikuwa ni kichwa ya Bob Junior ile.
Mm. Ah, ah.
Huyo Madam Chongo huyo tunamuita huyo kwenye ile kundi ambalo linakaga mitaa karibia na Kibumbu Copies huko.
I see.
Kwa hiyo akuondolewa, alibaki pale na aliliwa. Asubuhi tulivyoenda pale tulijua ambacho hicho kingetokea. Na kwa tukakuta mafisi wako pale mzee, wamemharibia tayari.
Yeah.
Harufu ni ya kutosha. Tukasepa zetu basi. Tutafanyaje? Uende zako kufanya mambo mengine, alafu ukishaumia sana ikifika jioni chukua GNT.
Joni Jendi.
Si gin and tonic.
Ah, okay.
Kumkumbuka marehemu.
Yeah.
Unamwaga hata kidogo chini.
Ilikuwa painful kwenu Bob Junior alipo.
Sana.
Ah. Kwa nini?
Yaani sisi ni mnyama ambaye tumemuona siku nyingi na ni moja kati ya lengo la kwenda porini.
Yeah. Mm.
Kwamba tunaenda porini mwezi huu tukamuone Bob Junior akiwa kipande hichi as well.
Yeah.
Kwa hiyo sehemu ambapo Bob Junior anakaaga huwa tunakaa siku 7 au siku 8. Ili angalau hata siku moja au mbili tatu.
Mumwone.
Yeah. Na tulimuona mara 3.
Mm.
Mara ya kwanza akiwa amelala, mara pili akiwa anakula huyo ngiri ambaye wao mademu zake walimuua, mara ya tatu akiwa anapambana pambano lake la mwisho kwenye hizo siku.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo
Nasikia licha kuwa photogenic lakini alikuwa anapenda pia kupigwa picha. Like akiwa niliona kwenye moja kati ya wale waliwahi kumpiga picha anasema like he loved it, yani anaweka kabisa pose akiona kamera.
huyo jamaa naye
Alileta alileta fiction.
alileta uhalisia sana mwanangu. Sidhani kama mnyama kama simba anaweza akawa na hisia ya kupenda kupigwa picha. Huo ni uwazi.
Yeah. Mm.
Ila confidence alionayo simba, huyo particular simba, ndio inamsababisha aonekane very photogenic.
Mm. Yeah.
Na Bob Junior confidence aliyokuwa nayo it's unmatched. Yani yeye alikuwa anasimama juu ya mwamba kama mwamba.
Mm. Yeah.
Kwamba hiyo kwa nani anabonga kitu hapa? Ungeangalia kulia kuna mtu pale, kumbele ni aje.
Yeah.
Hii si nishapiga gale raia nikaua ile mwaka jana pale hamna. Kule vipi? Kule wale waduanzi wale nasikia wameanza kusogea sogea hivi.
Eh.
Ah, ni ezi. Hapa hivi ni aje? Hao wote si mali zangu hizi hapa. Afu anakuruma kidogo.
Mm.
Oya vipi? Na niko hapa around hii. Kwa ile zile confidence zote inamfanya mpiga picha aone kama huyu mnyama labda anapenda kupiga.
Yeah.
No, he's just a king.
Yeah. Na alikuwa mkubwa eh?
Yeah. Naamini hata kilo kama 230 alikuwa nayo.
I see.
Alikuwa ni mkubwa laana Bob Junior.
Mm. Okay.
Yeah.
So Saba Bora sasa hivi ndio wana miliki ile eneo.
Hiyo imaya wapo.
Bado wapo, wanaendeleaje? Na familia ya Bob Junior kuna watoto, kuna nini?
Imepita mwaka toka wale Sababora wamechukua ile himaya, na baada ya mwaka ndo wakazaliwa watoto.
Mm. Ah, okay.
Majike sio waduanzi.
Eh.
Wanajuaga kabisa kuna madume waga wanakuja alafu wanapotea.
Mm.
Wamechukua territory lakini hawakai, wanapotea. Kwa hiyo kabla hawajabeba mimba ya madume wapya, waga kwanza wanawadanganya.
Mm.
Yaani wanadanganya kimoko ili kwamba wanaenda wanapandana nao madume, wanajua kwamba watapata watoto.
Mm.
Majike wakishaanza kuhisi kama watashika mimba wanakatisha kupandana.
Yeah.
Wanafanya hivyo kwa miezi hata kama 6 au 7 baada ya madume wapya kuja.
Mm.
Wakishaanza kupata labda okay, labda watabaki, ndo anashika mimba. Unakuta baada ya mwaka huko ndo unaanza kuona watoto baada ya ile take over.
Yeah.
Na mwezi wa 3 mwaka huu tumeanza kuona watoto kinyama pale. Hata kwenye page ya Chaba Porini nimeweka
Mm.
watoto wengi, majike kama 8 hivi wamepata watoto, na kila mmoja ana watoto 2 au 3.
Okay.
Kwa hiyo Sababora wametisha na wote wako fresh, ila sio wote wako na afya.
Mm.
Kuna wawili, mmoja akavunjwa kiuno na mbogo ila bado yuko fresh. Mwingine alibananishwa na Grumpy Boys.
Ah.
Grumpy Boys walikuwa wanamuua.
Ah.
Ako kachalika anaitwa Atlasi.
Mmoja kati ya saba bora, alafu ni mmoja kati ya wale watatu yule ambaye alikuwa ndo kijana.
Wote wale saba wana majina yao.
Yeah, of course wana majina yao, ila mimi siyajui yote.
Yeah. Go Atlas ndo no.
Na Atlas ndio alibananisha, ambao kwenye wale watatu walikuwa wanamuua Bob Junior na yeye alikuwepo.
Yeah. Ah.
Kale kadogo akawa kana manywele manywele.
Okay. Alibananishwa na Grumpy Boys.
Grumpy Boys walitoka huko walipotoka wakakutana naye akiwa mwenyewe. Wale masela wake wa saba bora hawako. Walimpiga.
Eh?
Walimpiga wamuue. Yaani ilibidi magaidi wa ripoti kwamba bwana huyu anakaribia kufa.
Eh.
Vets wa Serengeti ndo wakaenda kumponesha pale, kumpakapaka madawa. Sasa hivi ka handsome boy kameanza kurudia hali yake.
Lakini alijeruhiwa.
Mbaya kinyama nao masela. Au Grumpy Boys ni usiwapime.
Mm?
Hao Sababora walikuwa wameshaanza kwenda ile hiyo mitaa ya Zebra Copies, ila hao Grumpy Boys walipokuja Sababora wakawa kanyagi tena kule.
Mm. Mm.
Hata wa Golden Boys ya Vumbi Pride walikuwa wanaenda Zebra Pride huko, lakini hawaendi tena hapo. Hao Grumpy Boys ni kwere.
Eh?
Nitakuonyesha picha hapo, sijaipost bado nini kuhusiana na Grumpy Boys, ila nadhani kwenye mwezi wa 11 nitapiga story yao sana, kwa sababu sasa hivi niko busy na muziki kidogo.
Eh. Yeah.
Yeah.
Grumpy Boys hatari sana. Hauna picha yao humu.
Oh, huko hawapo. Grumpy Boys wewe. Grumpy Boys kwanza, yani ukimwangalia ile macho yani iko kama vile inataka kudondokea hapo hivi kwenye pua yake, na kuangalia kama vile anataka kutoa roho.
Ah?
Ni wabadi. Yani actually kuna clip nayo, kuna clip nilipost ya Grumpy Boys wanakatiza mbele ya gari.
Okay.
Yeah, ila picha sijapost yoyote bado.
Aha.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo kimsingi unashuhudia mengi sana. Hizi unazoziona hizi picha, struggle hizi na nini.
Yeah.
Hazikuletei memory fulani ya labda inaku trauma au nini?
Inakudisturb kidogo.
Yeah.
Na hizi ni happy fun memories.
Yeah.
Hata kama ni unajua unaweza kuwa na connection kinyama na kazi unayofanya, lakini mwisho wa siku kuna priorities kwenye hiko kitu ambacho unakifanya, kwamba nini kinakufanya unajisikia kwamba you are doing the best job ever, ni kuwafanya hao wageni wakawa happy kwenye safari yao.
Yeah.
Na hizo moment unazipata ziwe very very unajua negative au positive, labda zinatisha sana au labda zinafurahisha sana, zote ni memories.
Mm. Yeah.
Na hauwezi ukazipata ukiwa pale Ngalimited ya Arusha, lazima uzipate ukiwa porini. Kwa hiyo everything ambayo inaendelea kule ni kitu cha kufurahia, kwa sababu hauwezi pia utakaokiona kesho yake au baadaye.
Yeah.
Yeah. Na hauwezi pata trauma. Utakachokipata wewe ni kumbukumbu. Kwa hiyo hata Watanzania ambao wanaangalia sasa hivi Sauti na Simulizi wanataka wajue kwamba kuna mengi sana ya kujifunza kwenda porini, na wasiogope kusafiri na kutumia muda.
Mm.
Maana unajua safari zetu za Watanzania ni za zimamoto sana.
Sana sana.
Yaani unakuta ndani ya siku 3 mtu anataka aende mpaka Serengeti mwanangu.
Ah, unatakiwa uvumilie.
Siku 3 wewe fanya Tarangire na Ngorongoro tu.
Serengeti inahitaji siku ngapi?
Angalau siku 6, 5, 6 kwenda mbele.
Ah.
Hata tutumie mahema yale tu, kuna public camps hizi.
Mm.
Tunamchukua mpishi na vyakula yetu, weka kwenye gari huko, tunachukua mahema kama ni 5, watu wako 10, hema moja anachukua mtu 2. Mnaenda kwenye public zile camps zile. Watanzania wanalala pale, sio lazima Watanzania wakalale kwenye maloji tu, ndio maana labda wanakimbia kimbia.
Yeah.
Na kuenjoy pori unahitaji kuwa na muda wa kuenjoy pori, sio kukimbia kimbia. Upate muda wa kuzunguka ukiwa umetulia, kuangalia, kumsubiria simba amke, atembee, aende akafanye kitu anachokifanya, arudi.
Mm.
Hiyo ni muda. Unajua ile pale. Kwa hiyo washauri wa Tanzania kwamba wao wanatumia muda wakati wanafanya hizi safari zao vile vile, kwa sababu wataenjoy zaidi.
Okay. Yeah.
Ni enjoyment, sio habari tena ya mkuku mkuku mwanangu, unajikuta sio enjoyment, inakuwa sasa ni torture.
Kweli. Kweli.
Yeah.
Na kuko busy kiasi gani Serengeti kule?
Ase kwa sasa hivi utalii umelipuka.
Mm. Eh?
Yaani wale madereva wenye ndevu wote kama mimi hawako mjini.
Wako wapi? Ah, wako porini sasa hivi.
Wale wenye ndevu wale wenye experience zao hawezi kukaa mjini kabisa.
Mm. Yeah.
Utakuta kwamba ni vijana sasa ndo wamebaki baki mjini.
Na pia ni fursa sasa kwa vijana na wenyewe sasa kwamba kama kazi imeongezeka kiasi hichi, ni nzuri kwamba kazi zinapatikana kwa watu hawajutii pia kusoma utalii ujue.
Yeah. Yeah.
Na wao wanapata namna ya kujifunza hivyo hivyo, wanaharibu kazi, ila ndo utajifunzaje bila kufanya?
Yeah.
Wanafanya, wanakosea, wanapatia, and then tunaendelea na utalii unaendelea kukua. Na ambacho mimi nataka nipe big up sana nchi yetu ni amani ambayo tuko nayo sisi Tanzania.
Yeah.
Hii inavutia sana watalii kwa sababu unajua nchi ambayo inakuwa na unsettlement kisiasa na ile kijamii vile vile ni ngumu kwa watalii kuja, kwa sababu yeye anaenda sehemu ambapo anaenda kutumia hela yake na familia yake, anahitaji usalama.
Mm. Mm.
Isiwe Bundala utaenda mahali kuna vita na mama la mama, unamchukua mama na kupeleka vacation, twende zetu hapo Ukraine.
Yeah. Hapana. Haiwezekani. Au tuende Somalia, Sudan, si wapi.
Sasa huwezi, kwa sababu wewe unampenda mke wako, unapenda watoto wako, unataka wafurahi, na wafurahi inabidi wewe upate calm na peace hapo sehemu unaenda.
Yeah, kweli. Kweli. Mm.
Na ndio maana Tanzania inawavutia wageni wengi sana kwa sababu hiyo, hatuna hizo vurugu mechi. Kwa hiyo tuilinde hiyo amani, yani tuishikilie hivi, inatusaidia sana.
Mm.
Na vile vile vivutio tulivyo navyo zivipime pia, havijatangazwa ile kupitiliza, ila vinajulikana.
Mm.
Serengeti National Park, Ngorongoro Conservation, Kilimanjaro, hizi sehemu zote, Tarangire, Ruaha, zinavutia. Hata ukiangalia watu ambao wamezitembelea, alafu hizo picha wanazozishare lazima zimshawishi mgeni aje. Kwa hiyo hii inaleta mlipuko.
Yeah.
Hiyo Royal Tour ambayo mama alifanya vile vile, unajua wageni kuona kwamba hata rais anakuwa engaged na hii sector, wanaona is a safe sector to actually take a vacation to, ama a country to also go visit.
Yeah. Yeah.
Unajua?
Na lodge za kuna lodge za hatari sana mle ndani ya Serengeti, eh?
Anoma mwanangu, unaweza ukajua huko hata Serengeti zingine, yani mpaka unasema hii ni kufuru mwanangu, yani usipime.
Kweli? Eh? Very beautiful, nzuri sana.
Yani mwanangu, kunaye mpaka swimming pool inaangaliana na sehemu ambayo tembo wanaenda kunywa maji. Hata hizo kuna lodge zingine ziko kama hivyo.
I see.
Watu siku hizi unakuta kwa mfano guides kama sisi ambao wameneemeka kidogo wakapata sponsorship, wanaanzisha makambi yao wenyewe.
Yeah.
Maguides siku hizi pia wana kambi zao wenyewe na ni kali sana, kwa sababu pia wanajua standard ni nini.
Yeah.
Unajua ile pale. Kwa hiyo they are setting the standards high. Wageni wanaenda kwenye makambi pia ya maguide, hata tu sio maguide, hata hawa entrepreneurs ambao unakuta ni vijana kama wewe Bundala na mimi hapa, wamekuwa kwenye utalii na wanajua quality ni nini, wanaanzisha makambi yao.
Mm.
Kwa hiyo sio lazima tu hotel, hata kambi zinakuwa tena mimi napenda kambi zaidi kwa sababu inakuwa ni more like a family.
Mm-hmm. Yeah.
Unakuta hema 6, 8, 10 hapo hapo kambini, hawezi wakazidi hata wageni kama 20, yani ni kuwa 20 30, usipime.
Mm. Yeah.
Inakuwa inatengeneza intimacy na pori.
Yeah.
Unasikia wanyama kuliko watu.
Mm.
Kwa hiyo yani kuna malazi na barabara zipo, japokuwa barabara zina changamoto sana.
Okay.
Yani iko ni kipengele kingine ambacho serikali yetu inatakiwa kiangalie kwa umakini sana.
Barabara sio nzuri.
Kwa mfano barabara ya kutoka Ngorongoro kwenda Serengeti, mjomba, huwaga tunawaeleza wageni kabisa kwamba wazee, kesho mnabidi mjitayarishe, leo mlale mapema kabisa, kwa sababu kesho kutakuwa kuna barabara itakayowachosha sana.
Mm. Yeah.
Ni inarusha rusha mbaya. Wanajitahidi kweli kuichonga, wanainyoosha na kuwa nzuri, ndani ya siku 2 3, ndani ya wiki imerudi tena, kwa sababu gari na idadi ya matairi yanayokanyaga hiyo barabara ni kubwa.
Imerudi tena. Magari ni mengi sana.
Makampuni mengi, utalii mkubwa umekuwa. Kwa hiyo sasa ile barabara angalau ifanye lami kiwango cha chini,
Yeah. Itapendeza ikiwa hivyo.
waeke hata speed limit, wasiweke lami nyeusi, ile lami nyekundu kiwango cha chini.
Okay.
Itapunguza ajali porini, itapunguza vile vile unajua hizi bugdha za hapa na pale. Mtalii amekuja kutalii relax, mara anaanza tena kuwaza, jamani, tumeharibikiwa na gari huku porini, itakuwaje, tutaliwa leo nini?
Yeah.
Unajua ile pale, hiyo ni bugdha ya hapa na pale ambayo kuna sio watalii wote wataondoka wakiwa na amani na furaha. Kuna wengine wataondoka wakisema si, lakini ile barabara, Mungu wangu, nahisi nimepoteza hata chembe chembe kwenye kiuno changu.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo barabara kwa kweli angalau iangaliwe.
Hiyo ndo ambayo inatuumiza sana. Ndio kuna hiyo, and then we were talking about lodges and stuff. Na ni sehemu nzuri kwenda kutembelea siku moja. Mimi nitafurahi siku moja nikikuonyesha wewe na familia yako, nikakuonyesha machimbo yangu.
Machimbo ya hatari sana.
Ah, brother, utakula mapoto. Yale mafoto, utapata mafoto. Sio mchezo mzee.
I say.
Hasa ukikubali ukasema kabisa Chaba tupangie. Tuambie utupeleke wapi lini. Ah, achana na hiyo habari.
I say.
Kabisa.
Usiku ukilala uko kwenye zile yale mahema, sauti gani unazisikia usiku za wanyama?
Simba.
Unawasikia kabisa waki roar. Okay. Yeah.
Unawasikia fresh kabisa fisi, unawasikia ndio muda wako hai na ndio muda wanaambiana jamani, wenyeji tupo.
Yeah.
Kama kuna mtu sio mwenyeji asiyehusika nacho asepe, tunakuja.
Yeah.
Unajua ile pale, kwa hiyo unasikia sauti za wanyama wa usiku, hata sengine fisi, komba.
Yeah.
Yeah.
Okay. Na hawa huwa hawi aggressive kushambulia labda binadamu na nini?
No. Wanyama hawana uadui na binadamu.
Hawana time na ninyi kabisa.
Wao wanafanya mambo yao.
Okay.
Inapotokea kwamba wanakutana ile kwenye kona sasa na binadamu wanataka wajilinde, hapo ndo shida inatokea.
Okay.
Kwamba sasa wanajisikia kama mbona ghafla napigwa nini ni uawe.
Yeah.
Other than that wako very peaceful. Yeah. Hawana noma.
Okay.
Ila usiwakute kwenye kona.
Yeah.
Kaa kwenye hema. Kaa maeneo yako wewe ambao wanajua kabisa haya maeneo binadamu wanakaa, ndo hawaendagi huko.
Yeah.
Wakija ni kwa bahati sana, labda kiangazi kikali, wamekuja kuangalia maji yako hapo kambini, wanywe waondoke, na hawana shida na mtu wote. Hawatokuja intentionally wanataka kumwinda binadamu.
Yeah.
Na.
Okay. Yeah. Well, so ukitaka kujua zaidi kuhusiana na maswala ya porini, page ya Chaba Porini, it's fun kikweli. Follow, amekuwa akitu update, yani tunafurahi sana kuona picha ambazo anaziweka pamoja na video, maswala ya wanyama na kwa lugha ambayo inayoeleweka na wewe unaweza ukaelewa. Lakini kimuziki ni Chaba 009, ana ngoma yake mpya, video iko inacheza hapo nyuma. Kashageuza kofia kwa sababu tumehama, tumebadilisha frequency.
Tuko kimatendo zaidi.
Tumebadilisha frequency, tumerudi kwa Chaba 009. Ngoma yake inaitwa Party, kamshirikisha Joh Makini pamoja na Mapanch BmB.
Yes.
Kwenye description ya video hii, interview hii pia nimekuwekea hiyo video, nenda kaitazame, uenjoy kwa sababu watu wamefanya party kweli kweli. Unatuacha na mstari wowote wa party?
Of course.
Yeah.
Kumwagilia moyo mara kadhaa haikatai, kwani nani anayetudai? Ukituona tunafurahi, ni mamoto na mahai tunavyowaka kama wifi. Suit your dress up, put your bless up, put your drink up, push your smoke up. Unawaza nini jama? Wacha kuwa baridi sana. Furaha zipo mingi sana, sio hela tuna wasichana. I got 99 problems but hating one. Binadamu hawezi pangua Mungu plus. Sina allergy maua mpeni nkiwa hai. Kila tua kila hela mbarikiwa na ngai. Ni pare na after pare nare zitafayare. Kisha mrembo ni mkware tukalale. Yupo moto bebe siana energy. Na kaa stress ugonjwa hela remedy. Gonga glasi furahi kui kesho yetu hata mtunzi wa kalenda ijui. Party after party we party.
Bonge moja la ngoma kikweli, usipitwe nalo.
Kabisa.
Naenda ka enjoy usikilize alichokifanya Chaba, alichofanya Joh Makini, lakini alichokifanya pia Mapanch BmB. It's always fun mzee unapotimba hapa.
Yes. I say kabisa brother.
Unaniachaga na naamini wataenjoy sana pia hizi story mbili tatu na nini, lakini thanks mzee. Unajiona ukifanya najua muziki ni kitu ambacho utafanya kwa muda mrefu zaidi, lakini porini unajiona ukifanya kwa muda mrefu zaidi in the future?
Asante sana pia. Sana, ila sitakuwa busy kama hivi.
Okay. Yeah.
My focus in the future ni kwamba sasa niwe bosi na mimi wa kampuni, kwamba za watu waende na mimi nitaenda kwa request tu.
Yeah. Sure. Yeah.
Yeah.
All the best mwanangu.
Au sio?
Asante sana, asante sana kaka. Na asante sana pia kwa kuweza kupata mwaliko wa kuwa hapa.
Yeah. Yeah.
Hii sio sehemu ndogo, hii ni platform kubwa sana ambayo umekuwa uki layout na umekuwa ukifanya kazi kubwa sana kutangaza vitu mbalimbali.
Thanks mzee.
Yeah, kwa hiyo tunafurahishwa hata sisi kama wasanii na Watanzania kuwa na sehemu kama hii hapa ya kuweza kuongelea vitu vyetu vya aina mbalimbali.
Absolutely.
Yes.
Thanks mzee. Niseme pia asante wewe mwana SnS ambaye umekuwa nasi hapa. Bila shaka umeenjoy. Hadi wakati mwingine. Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu. Kwa heri.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.